Yes bwana, karibu tena tuendelee kufahamishana habari mbalimbali ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. This week kuna tukio kubwa ambalo lita happen huko Sumbawanga katika tamasha kubwa la Wasafi Festival ambalo natarajia kuweza kulindima siku ya tarehe 5 Jumamosi hii kuweza kukinukisha huko mastaa mbalimbali ambao tayari wameanza kuingia rasmi katika mji wa Sumbawanga kwa ajili ya kuweza kujiandaa kwa tamasha hilo kubwa la Wasafi Festival. Sasa hapa Zuchu ameweza kutoa tamko kali kuweza kuwapa onyo mashabiki wa Sumbawanga wasije wakajaribu kufanya upuuzi kama waliofanya mashabiki wa huku Mbeya katika tamasha ambalo liliweza kufanyika wiki iliyopita huku katika jiji la Mbeya. Tulishuhudia Zuchu alipanda stejini, mashabiki wakaanza kuita jina la P Diddy, kitu ambacho kiliweza kumpa hasira Zuchu na kuamua kuweza kuwatukana mbele ya steji, na mashabiki wakaanza kumrushia Zuchu makopo kumtomtaka hapo stejini. Sasa Zuchu ameweza kujitokeza na kuweza kuwapa attention mashabiki wa Sumbawanga kwamba wasije wakafanya kama yale ambayo yaliweza kutokea huko Mbeya, kwa sababu yeye yuko huko kwa ajili ya kuweza kutoa burudani, kuweza kuwapa burudani mashabiki zake. So bana, isije akatokea mtu akaanzisha vurugu tena akaanza kuita jina ambalo kwa sasa limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, jina la P Diddy, kuhusishwa P Diddy pamoja na mume wake huyo Diamond Platnumz. Zuchu ameweza kutoa onyo hili muda mchache uliopita na kuweza kuambia mashabiki wa Sumbawanga kwamba Jumamosi hii kuta happen tukio kubwa la Wasafi Festival na yeye atapanda stejini tena, lakini anaomba katu katu chonde chonde wasije wakaanza kuita jina la P Diddy kwa sababu ni kitu ambacho hakipendi. Skendo hiyo kubwa ambayo kwa sasa ina trend katika mitandao ya kijamii, P Diddy ndiyo habari ya mjini. Sasa Zuchu ameweza kuwapa onyo mashabiki wa huko Sumbawanga kuelekea katika tamasha kubwa la Wasafi Festival ambalo linatarajiwa kuweza kufanyika siku ya tarehe 5, yani Jumamosi ya kesho. Basi kita happen huko katika viwanja vya Mandela Stadium kwa ajili ya kuweza kutoa burudani kwa mashabiki wote ambao watakaoweza kuhudhuria hapo. Weza kuwatahadharisha mashabiki hao kama kuna lengo lolote ambalo wamelipanga, basi wasije wakajaribu tena kuweza kumchafua na kumrushia makopo tena stejini. Hizi ni habari ambazo zimekiki katika mitandao ya kijamii, Zuchu kuweza kutuma salamu huko Sumbawanga, na kwa sasa tayari yuko njiani anaelekea huko Sumbawanga kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi makubwa. Siku ya leo watakuwa na private party huko kwa ajili ya kujiandaa siku ya kesho, kukinukisha hapo katika viwanja vya Mandela Stadium huko mjini Sumbawanga. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza rasmi. Zuchu ameweza kutoa tamko zito kuweza kuwaonya mashabiki wote watakaoweza kuhudhuria siku ya kesho huko katika tamasha kubwa la Wasafi Festival. Zuchu ameweza kuwaonya na kuweza kuwapa maneno kwamba hawatohitaji kuweza kuona show hiyo inaharibika, na yupo kwa ajili ya kuweza kutoa burudani kwa mashabiki zake, hivyo wasije wakaanzisha ugomvi na wasije wakaita jina la P Diddy kwa sababu ni kitu ambacho hakipendi sana kukisikia katika masikio yake. Yana na hilo jina la P Diddy, Zuchu ameweza kuwaonya mashabiki wa Sumbawanga wasije wakathubutu kabisa kuweza kuita jina hilo stejini, kwa sababu yeye hajaenda hapo kwa ajili ya ugomvi, yuko huko kwa ajili ya kuweza kutoa burudani kwa mashabiki wote watakaoweza kuhudhuria siku ya kesho katika tamasha hilo la Wasafi Festival. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Pia nikukumbushe kubonyeza alama yako neno subscribe ili usipitwe na habari zetu ambazo tunazileta hapa hapa. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.